Pole sana mdogo wangu.
Asante kaka.
Mimi ni kutoe hofu tu ni kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa, lakini pia unatakiwa ukumbuke mdogo wangu kwamba katika hatua za utafutaji huwa hazikosi changamoto. Kwa cha msingi ni kumwomba Mungu akufungulia njia nyingine. Kufukuzwa kazi sio mwisho wa malengo yako. Sawa mdogo wangu? Sasa kaka, mimi nilikuwa na ombi kama itakupendeza. Ninachokiona hapa moja kwa moja kaka, mimi narudi Usangu kulima, na mimi tayari kama unavyoelewa nishazoea kazi za kuajiriwa, kazi za maofisini. Nilichokuwa naomba, ombi gani? Kama itawezekana, basi uuze gari ili hiyo pesa inisaidie mimi mtaji. Hebu rudia tena. Kumbe wakati mwingine mdogo wangu wewe huwa haunazo. Sikiliza mdogo wangu, nikwambie kitu. Katika maisha hakunaga njia iliyonyoka. Katika maisha kuna milima na mabonde. Katika maisha kuna misukosuko. Usione watu wamefanikiwa ukajua wamefanikiwa kirahisi rahisi tu. Kwenye maisha lazima upambane. Kwenye maisha lazima uangalie namna gani unazitatua changamoto. Hivi wewe una akili kweli? Yaani mimi nikauze gari yangu niliyoipambania, nimepambana, nimefika hapa, nikauze gari kwa sababu ya kukupa mtaji? Una zipo kweli wewe? Sasa sikia, mi naona kama bado hujakaa ukatulia. Hebu tuliza akili yako, fikiria namna gani unatatua changamoto zako. Kitu pekee cha msingi na